اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب الآنية. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة، ولا تأكلوا في صحافهما، فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة. متفق عليه. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت
رضي الله
رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يشرب في إناء الفضة فإنما يجرجر في بطنه نار جهنم. متفق عليه. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
إذا دبغ الإهاب فقد طهر. أخرجه مسلم. وعند الأربعة: أيما إهاب دبغ، أيما إهاب دبغ. وعن سلمة بن المحبق رضي الله عنه قال: وعن سلمة بن المحبق رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دباغ جلود الميتة طهورها. صححه ابن حبان. وعن ميمونة رضي الله عنها قالت: مر النبي صلى الله عليه وسلم بشاة يجرونها فقال: لو أخذتم إهابها. فقالوا: إنما هي ميتة. قال: يطهرها الماء والقرظ. أخرجه أبو داود والنسائي. أخرجه أبو داود والنسائي. وعن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، إن في الأرض أهل كتاب، أفنأكل في صحافهما؟ قال:
فنأكل في آنيتهم.
أفنأكل في آنيتهم؟ قال: لا تأكلوا فيها إلا ألا تجدوا غيرها فاغسلوها وكلوا فيها. متفق عليه. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: وعن عمران بن حصين رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه توضأوا مما زادت امرأة مشركة، توضأوا مما زادت امرأة مشركة. متفق عليه في حديث طويل. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه
أن قدح النبي.
وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن قدح النبي صلى الله عليه وسلم انكسر، فاتخذ مكان الشحم سلسلة من الفضة. رواه البخاري.
خلاص، بارك الله فيك. بسم الله. باب آداب قضاء الحاجة. باب آداب قضاء الحاجة. Huu ni mlango wa adabu za kukidhi haja. Huu ni mlango wa adabu za kukidhi haja. Al-Imamu Al-Hafidh Shihabuddin Ahmad bin Ali bin Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu Tahara ametuwekea mlango maalum wa adabu za kukidhi haja. Katika baadhi ya vitabu vya fiqhi utakuta masala ambayo imekusanywa kwenye mlango huu, mara nyingine utakuta ni mufarraqa. Kwa mfano utakutana na mlango babu al-istinjai, babu al-istinja, mlango wa kustanji na mengineyo yanayotaalaq na qada'ul haja. Kwa hiyo mlango huu umekusanya mambo mengi, pamoja na kwamba si yote, lakini umekusanya mambo mengi katika adabu au mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika qada'ul haja. Kama inavyofahamika kuwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kuna neema nyingi juu yetu ambazo hatuwezi kuzihesabu kwa wingi wake na ukubwa wake. Miongoni mwa neema hizo, katika neema za dhahir na batin, miongoni mwa neema hizo ni neema ya kula na kunywa, kuvaa na makazi na mengineyo. Kwa hiyo neema ya kula na kunywa ni miongoni mwa neema kubwa ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kula na kunywa, ili uhai wa mwanadamu uendelee kuwa kamili bila mashaka na tabu, lazima apate neema nyingine ya kukitoa kile alichokula na kukinywa. Kinyume cha hivyo atakuwa katika mashaka na tabu ambayo Allah ndiye anayejua uzito wake. Nadhani hili halihitaji nguvu nyingi katika kulielezea na kuthibitisha ukubwa wake, yani ukubwa wa neema hii. Ama neema ya kula na kunywa inafahamika badahatan, kwa akili tu moja kwa moja kuwa ni katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Labda katika ushahidi wa Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kunywa maji na vinywaji mbalimbali kuwa ni neema katika neema zake. Kwa mfano akataja afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hebu nipeni habari, mnaonaje yale maji ambayo nyinyi mnakunywa? Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hivi nipeni habari. Kwa maana afara'aytum, kwa maana akhbiruni, nipeni habari, hebu nielezeeni, mnaonaje kuhusu yale maji ambayo nyinyi mnayanywa? A antum anzaltumuhu min almuzni, hivi nyinyi ndio mlioyateremsha maji haya kutoka mawinguni? Am nahnu almunzilun, au sisi ndio ambao tumeyateremsha haya maji ya mvua yanayotoka kwenye mawingu huko juu minas samaa? Nyinyi ndio mnaoyaleta au ni sisi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala. Utasema sisi tunywa maji ya chini ya ardhi, maji ya chemchemu. Allah anasema tena katika aya ya mwisho katika suratu Al-Mulk, anasema Allah, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in, hebu nipeni habari, nielezeni itakuwaje ikiwa mmepambaukiwa kisha yakawa maji yenu yamezama ardhini, hayapatikani, mtachimba mpaka mnakwenda mbali, hakuna maji. Ghauran, yamezama kwenye ardhi. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteeni maji mengine yenye kububujika, maji yaliyotamu? Hakuna zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayechimbua maji kutoka ardhini, yakawa ni chemchemu, ikapita mito katika ardhi, watu wakapata maji yale kwa ajili ya kunywa, na wengine wakachimba visima, ima visima vya kienyeji hivi au visima vya irtiwazi, ala kulli hali, lakini watu wakatoa maji kwenye ardhi. Au Allah subhanahu wa ta'ala ayateremshe maji yale kutoka wapi? Kutoka kwenye mawingu, katika hizi mvua ambazo tunazipata. Zote hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Faanzalna minas samai ma'an faasqaynakumuhu, Allah anasema tukateremsha kutoka mbinguni maji ambayo tumewanyeshezeni nyinyi, wama antum lahu bikhazinin. Kwa hiyo hiyo ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau angetaka Allah subhanahu wa ta'ala angeyafanya maji haya kuwa ni nini? Ujajan, ikawa maji milhun ujaji, chumvi ambayo haina mfano, chumvi kali kabisa kama vile maji ya bahari au ashad, lakini akatuletea maji ambayo saighan lisharibin, Na hii ni neema. Kadhalika katika chakula, afara'aytum ma tahruthun, Allah anaeleza tena katika Qur'ani, hebu nipeni habari vile mnavyovipanda, mkapanda mahindi, ufuta, ngano, shairi na vinginevyo mkavipanda. Nipeni habari vitu hivi. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un, nyinyi ndio mnavyoviotesha vitu hivi au ni sisi ndio tunaotesha? Mimea mnayopanda ya kudumu na ya muda mfupi, mboga mboga mnazoziotesha, mnazozipanda, hivi anayeziotesha nyinyi ndio mnaofanya kazi hiyo au ni sisi? Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi ndiye ninayefanya kazi hiyo au ni nyinyi mnaotesha? Au nyinyi mwenda mashamba mapanda tu mwafukia mwaondoka mwenda zenu? Kuonyesha kwamba zote hizo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lau nasha'u laj'alnahu hutama, tungelitaka sisi tungefanya kwamba yote hayo ni yenye ni hutam, kama vile ambayo ishavunwa au ni yenye kukauka ikawa hakuna kitu. Fadhaltum tafakkahun, mkawa mnapindua mikono mkilalama kwamba mmepoteza gharama nyingi. Kwa hiyo hizi ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu. Sasa nasema tena kwamba hazihitaji ushahidi mwingi na akili nyingi katika kuthibitisha neema hizi. Lakini baada ya neema ya kula na kunywa, kinachofuatia hapo ili uhai uendelee katika hali ya salama kwa mwanadamu na maisha ya kwake yeye ni ya raha, basi kile alichokila kitoke katika mwili wake kwa njia ambazo zimepangiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameweka njia zake kwa mwanadamu kwamba kila sasa ikifika wakati fulani kile alichokila ambacho ni fadhalat ziada sasa isiyotakiwa katika mwili itoke. Na ndio maana utamwona mtu analalamika, leo siku ya tatu sijapata choo bwana, tumbo langu sio matatizo gani? Si ndio vizuri unenepe? Ili uzidi kunenepa upate nguvu. Unataka viende wapi tena? Lakini kuonyesha kwamba uzima hauko hivyo. Ndio maana mtu hawezi kuvumilia mwanadamu kukaa mwezi mzima vile anavyokula visitoke, atakufilia mbali. Bali haja ndogo ndiyo kubwa zaidi, ndiyo jambo baya zaidi. Ikizuia basi hakuna mswalie mtume tena, kama wanavyosema watu. Lazima itafute njia ya haraka ya kumwokoa mwanadamu huyu, la sivyo ataangamia, ataangamia. Haya hawayajui isipokuwa wale walioshikwa na matatizo haya. Sasa katika hili kuna adabu zake, kwa sababu vinavyotoka katika mwili wa mwanadamu sasa, vyakula vile ambavyo amevila kwa madoido kabisa na harufu nzuri, kwa masalad vitu gani, pilipili na vitu gani, akala kwa raha kabisa na akasikia tamu kwa harufu yake nzuri na utamu na ladha. Sasa kinapotoka yatoka katika sura nyingine ambayo mtu mwingine hawezi kukaa kuvumilia. Hii ni kawaida, ndivyo ilivyo alivyo mwanadamu, na wala haifai tena kuweka katika vyombo vile vile ambavyo ulianza kulia. So, kwa sababu hiki ni chakula, kuja kihifadhi, la, kimeshabadilika, kimekuwa kitu kingine tena na ni najisi sasa. Na huo ni ushahidi wa udhaifu wa mwanadamu. Wa khuliqa al-insanu dha'ifan. Wakati wa kula unaweza kuita watu, jamani, tafadhalu, njooni tule chakula kizuri, lakini sio wakati wa kukitoa, watafuta faragha na siri, watu wasikuone. Ufahamu? Tafuta faragha na siri, watu wasikuone, kwa sababu hali ni mbaya na mazingira yanakuwa yamechafuka tayari, kwa kuwa kinachotoka ni najisi. Sasa kwa kuwa kinachotoka ni najisi, tumewekewa utaratibu wa kuweza kuikidhi najisi hii itoke katika mazingira ambayo hayatamharibia mtu ibada yake. Ndio zikawekwa adabu maalum na mafundisho maalum na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukidhi haja. Na hii ndio neema ya Uislamu. Na hii ndio neema ya Uislamu. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu chochote kinachohusu mustakbal au maisha ya mwanadamu isipokuwa ametufundisha, kama tutakavyoona katika hadithi na mafundisho yake, hata alkhira, kama anavyosema sahaba gani? Salmani, sio Salmani au Ammar? Salman al-Farisi sema allamana nabiyuna au rasuluna sallallahu alaihi wasallam kulla shay'in hatta alkhiraa, mtume wetu ametufundisha kila kitu mpaka zile adabu za kukidhi haja, kila kitu tumefundishwa. Tumefahamu eh? Sasa tuna umuhimu wa kuzifahamu adabu hizo na kuzifanyia kazi, kwa sababu kama tutafuata ada na mila za watu, kila watu na mambo yao, hali itabadilika na mazingira yatakuwa sio ya sawa sawa. Kwa hiyo tuangalie mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pana maelezo mengi mwanzoni katika mlango huu kutokana na umuhimu wake, lakini haya niliyotanguliza yatatosha, yatatufanya sisi tuingie moja kwa moja kwenye hadithi ya kwanza kwenye mlango huu ambayo ni hadithi ya 76 kwa mujibu wa chapa yangu. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa sahabiyu aljalil anaitwa Anas ibn Malik, ambaye naye ni katika mukthiruna fi riwayati alkhabar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale masahaba ni miongoni na wale masahaba waliopokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ambaye ni khadimu Rasulillah, mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Anas qal عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء وضع خاتمه. أخرجه الأربعة وهو معلول. أخرجه الأربعة وهو معلول. Imepokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anapoingia khala, anapoingia chooni, anaiacha pete yake, anaivua pete yake, wadaa khatamahu, anaiweka pete yake, kwa maana kwamba anaivua, anaiweka mahali, haingii nayo chooni. Hadithi hii wameipokea wanawachuoni wanne, yani Abu Daud na Tirmidhi na An-Nasai na Ibn Majah. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar anatuambia wa huwa ma'lulun, nayo imetiwa illa, yani hadithun mualla, mualla imetiwa kasoro hadithi hii, kwa maana ina kasoro nyingi tu ndani yake. Imamu An-Nasai rahimahullahu ta'ala sema hadha hadithun ghairu mahfudh, hadithi hii si mahfudh, kwa maana kwamba ni hadithun shadh, hadithi shadh. Na hii ni istilahi au ni katika lugha hizi za kitaaluma au za kitaalamu katika ilmu ya hadithi. Na Abu Daud anasema hadithi hii ni munkar, As-Sijistani huyo. Na Al-Hafidh ibn Hajar amesema ni ma'lul, nao ni kwa sababu kuna inqita katika sanadi yake, sanadi yake imekatika baina ya Ibn Jurayj, Abdul Malik Ibn Jurayj na Az-Zuhri ambaye ni nani jina lake? Az-Zuhri nani jina lake? Muhammad ibn Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab Az-Zuhri min ru'usi at-tabaqati ar-rabi'a. Amefariki mwaka gani? Ha? 124 au 125 min al-hijra. Sasa wanasema baina ya Abdul Malik ibn Jurayj na Zuhri kuna inqita' haithu lam yasma' minhu, kwa sababu Ibn Jurayj hakumsikia Zuhri. Na Ibn al-Qayyim anasema kama anavyosema Al-Bassam, fa innahu shadhun wa munkarun wa gharib, hadithi hii ni munkar, ni shadh, tena munkar, tena ni gharib. Lakini pia anasema kwamba Ibn Hajar amenukuu kuwa imesahihishwa hadithi hii, amemnukuu Tirmidhi, Ibn Hibban, Al-Mundhiri, Al-Qushairi katika Iqtirah, kadhalika As-Suyuti katika Al-Jami' As-Saghir, na Al-Hafidh Al-Mughlatai Al-Hafidh Al-Mughlatai amemili katika kuisahihisha na kuifanya hasani hadithi hii. Wala kulli hali, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya usahihi wake na udhaifu wake. Ama kwa mujibu wa taaliki ambayo imewekwa katika takhriji, yani takhriji ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambayo imewekwa hapa kwamba hadithi hii nayo ni dhaifu katika dhaifu al-jami'. Hadithi ni ma'lul, yani katika dhaifu al-jami' ameidhofisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Tumefahamu? Tukitoka katika nukta hiyo tunakuja katika baadhi ya fiqh ya hadithi, kama kuitolea maelezo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete. Pete yake ni ya fedha, na kwa faida tu ni kwamba fedha ile, pete ile ilikuwa ni manqush, imenakishiwa kwa maandishi. Pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeandikwa Muhammadun Rasulullah, imeandikwa Muhammadun Rasulullah, imenakishiwa vizuri pale, ikaandikwa Muhammadun Rasulullah. Kwa riwaya nyingine ambazo zimepokewa kuhusiana na shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna mavazi yake na pete yake ilivyokuwa, na mara nyingine alikuwa akiitumia katika kupiga muhuri katika nini, katika barua zake, akiweka wino alafu akiweka pete yake pale imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Tumefahamu? Kwa hiyo anapoingia chooni haichukui ile pete, kwa sababu kuna nini? Kuna lafdhul jalala, kuna neno Allah. Kwa hiyo alikuwa akiiwacha. Kwa hiyo hadithi hii inatilia nguvu, inazungumzia swala hilo, lakini nao ni dhaifu. Kwa hiyo sitoitolea maelezo marefu kwa sababu ya dhaifu iliyokuwepo katika hadithi hii, lakini kwa mujibu wa maelezo mengine na riwayati nyingine zilizokuja, kwa ufupi, haifai kuingia chooni na kitu ambacho kina dhikrullah, kuna jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ima sifa yake au jina lake au imeandikwa Qur'ani. Na pia vile vile haifai kuingia na vitu kama msahafu chooni, kwa sababu ni kitu aziz, wa innahu la kitabun aziz, kwa sababu Qur'ani ni kitu kitukufu, karim, kama ilivyokuja innahu la Qur'anun karim, na mbalimbali zilizokuja kuonyesha kuadhimishwa Qur'ani kitu kitakatifu. Kwa hiyo hakifai kuingia mahali kama chooni, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa habebi kitu ambacho kina dhikrullah. Kadhalika alikuwa akijizuia kuleta adhkari anapokuwa chooni kwa ulimi wake, kwa sababu si mahali pa kufanya adhkar au kusoma Qur'an chooni. Hilo ni suala la kwanza, au katika hadithi ya kwanza imekuja hali hiyo. Hadithi ya pili pia vile vile, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-khala qal Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia chooni, yani pale anapotaka kuingia chooni, idha, pale anapotaka kuingia chooni, idha dakhala ay idha arada dukhulahu, anapotaka kuingia chooni, kama vile ilivyokuja kwenye Qur'ani, fa idha qara'ta al-Qur'ana, ukisoma Qur'ani, kwa maana idha aradta qira'atahu. Kwa hiyo fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Unapotaka kuisoma Qur'ani, sio unapomaliza kusoma Qur'ani tunasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, pale unapotaka. Kwa hiyo idha dakhala al-khala, anapoingia, anapotaka kuingia, yani idha arada dukhula al-khala, anapotaka kuingia chooni. Na neno al-khala, neno al-khala ni neno la Kiarabu Ambalo linakusudiwa almakanu alkhali, mahali pa faragha, yani inakusudia mahali palipoandaliwa maalum kwa ajili ya kukidhi haja, wakisema alkhala. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuingia chooni anasema Allahumma. Neno Allahumma maana yake ya Allahu, kwa sababu almimu almushaddada hapo ilipo iko mahali pa nini, imefanya ta'widhi ya nini, ya harfu nida ya asili yake ya Allahu. Kwa hiyo maana yake e Allah, ya Allahu ndio maana yake, yani Allahumma maana yake kama vile kusema ya Allah, ewe Allah. Inni, hakika mimi, a'udhu bika, ninajilinda kwako, lajatu ilaika, nakimbilia kwako, nataka hifadha yako, unilinde minal khubuthi, na mashetani wa kiume, yani wachafu, wal khaba'ith, na mashetani wa kike. Imeambiwa al khubuth ni jamu ya khabith, al khabith kwa anakusudiwa kwa shetani mwenye shari. Wal khaba'ith ni jamu ya khabithatun, ni jamu ya khabithatun, na muradi hapa ni ashayatin. Kwa sababu gani tunafanya isti'adha min ash-shaytan? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuingia chooni anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde na mashetani wachafu wa kike na wa kiume walioko katika mazingira ya choo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba tufanye hivyo ili tujipe kinga, tujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hila zozote ambazo sheitani anazikusudia kumfanyia mwanadamu, kama vile kumuudhi na kumnajisisha. Kwa hiyo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kabla ya kuingia chooni, pale anapotaka kuingia chooni, aseme maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Kwa sababu sehemu zote chafu ndizo makazi ya nani? Ya shaitani. Shayatini wanakaa sehemu zilizokuwa chafu, kama vile chooni wamejazana tele, lakini sisi hatuwaoni. Sisi hatuwaoni mashayatini, lakini wao wanatuona. Sasa inawezekana ukafanya jambo la kumuudhi, kwa kuwa wewe hukumuona, akakupa madhara, au yeye kwa uhasidi wake akakusudia kukuudhi wewe, lakini ukishasoma dua hii Allah anamkinga, hawezi kukudhuru kwa lolote, hawezi kukudhuru kwa lolote lile. Kwa hiyo unapata isma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika vipengele alivyovitaja Sheikh Al-Bassam anasema kwamba sehemu nzuri siku zote ndiyo makazi ya malaika, mawa almalaikati alkirami albarara, na sehemu chafu siku zote ndiyo makazi ya shayatin. Akataja aya alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat wattayibatu littayibin wattayibuna littayibat. Maana asili ya aya hii ni kwamba inazungumzia masala ya wake na waume. Wale waovu wanawake ni kwa ajili ya waovu wanaume, na waovu wanaume ni kwa ajili ya waovu wanawake. Ndio wanaoana, wanaokwenda sambamba, pea moja wanakuwa. Na wazuri yani wema, wao ni wema, kadhalika wanaume na wanawake na wanawake na wanaume. Hiyo ndiyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo kadhalika katika makazi mazuri yanakuwa kwa watu wazuri wa kheri, yani sehemu za kheri wanakuwa watu wa kheri na viumbe vya kheri, na sehemu chafu za uovu za shari wanakuwa viumbe vya shari na viovu. Kwa hiyo katika hili Katika hadithi hii kuna kuthibitisha kuwepo majini na shayatini, na hasa hasa kuwepo katika sehemu hizo ambazo ni sehemu za uchafu. Hadithi nyingine imepokewa kwa Anas vile vile radhiallahu anhu. Kwa hadithi hii tumejifunza pia kwamba katika adabu za mtu kuingia chooni au kabla hajaingia chooni ni kusoma dua hiyo. Mtu kabla hajaingia chooni anatakiwa asome dua hiyo. Hayo ni katika ambayo tumejifunza katika hadithi hii. Na hadithi nyingine Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia chooni. Fa ahmilu ana, ilikuwa nikibeba mimi, nikichukua mimi, wa ghulamun nahwi, na kijana mwingine mfano wangu mimi, tukichukua nini? Idawatan min mai, idawatan min mai, chombo kiriba cha maji. Yani nilikuwa nikibeba chombo cha maji. Wa anazatan, anaza katika lugha ya Kiarabu wanasema ni asa qasira, ni fimbo fupi, lakini fi rasiha hadidatun, katika sehemu ya kule kichwani kwake juu kuna kuwa na chuma, tusamma zaj au zuj, kinachoitwa zuj, yani kinaitwa mkuki. Asinan wenyewe ni mti fimbo, lakini mwisho kule juu kuna kuwa na nini, na kama inakuwa kama ni mpini mrefu wa kijimkuki ambacho kinakaa pale juu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba anaza ni rumhun qasirun, kijimkuki kidogo kifupi. Tumefahamu anaza. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati Mtume swalla salam anapoingia chooni, nabeba mimi na kijana mwingine mfano wangu, nabeba maji pamoja na mkuki mfupi, fayastanji bilmai, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anastanji kwa maji. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama anastanji kwa maji. Muttafaqun alayhi. Katika faida ya hadithi hii inaonyesha kwamba Anas bin Malik alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti kwa yeye sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye Anas bin Malik alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amefanya hivyo kwa muda wa miaka 10. Amemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 10. Mama yake Ummu Sulaim ndiyo aliyemleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba huyu nimekupa umtumie mtoto huyu. Kwa hiyo alitumika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akajifunza kwa sababu ya kutumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwanafunzi bora katika wanafunzi wake sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni faida. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibebewa? Maanake maji tufahamu kazi yake nini, lakini kwa nini ilikuwa akichukuliwa rumhun qasir, rumhun qasir au anaza? Kwa nini ilikuwa akimbebea anaza? Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua vitu hivyo au akibebewa vitu hivyo, lengo na madhumuni ni kukita kitu kile au mti ule au mkuki ule kwa lengo la kujistiri, alafu inatengenezwa kitu cha kujistiri. Na hapo inapokuwa anakidhi haja katika sehemu za wazi, majangwani. Ama katika marahidhi za hadithi ambazo zinatengenezwa katika nyumba, vyoo vya kisasa vikawa vimetengenezewa sehemu maalum, hivyo havihitaji nini? Havihitaji vitu ka anaza na vitu vinginevyo. Kadhalika Mtume swalla sallam alikuwa akiitumia ile kama vile sutra wakati wa kuswali, akiweka anaza mbele yake na akiswali kama sutra yake, kama tutakavyoona katika mlango wa sala. Na maji ni kwa ajili ya kustanjia, na hivi ndivyo inavyotakiwa mtu kwanza aandae mazingira ya kukidhi haja, awe na maji. Ama kwa watu wengine wasio na ustaarabu, Yeye akipatwa na haja atakwenda kukidhi haja yake, afikisha kuna maji huko, maji hakuna. Sasa utakidhi nini? Utafanya istinja itakwendaje? Na hasa hasa katika haja ndogo, watu wengi hawana utaratibu wa kutumia maji, na sheria imeruhusu ikiwa maji hakuna unaweza, au maji yapo lakini unaweza ukatumia kitu kingine badala yake kama vile mawe na vinginevyo vitakavyotajwa katika adabu za kustanji. Tutaona katika adabu za kustanji kuna vitu ambavyo vinaweza kukaa nafasi ya maji kama vile karatasi maalum, toilet papers na vitu vinginevyo ambavyo vinaweza kukaa mahala pake. Tumeelewana? Kwa hiyo maji mtu anakuwa anayandaa kwa ajili ya kujitaharishia. Kutokana na hadithi ziko nyingi zinajikariri kariri na mambo mbalimbali, sioni kusherehesha hadithi moja kwa urefu kwa sababu itachukua muda mwingi. Hadithi nyingine, عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ الإداوة، فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته. Imepokewa kutoka kwa Mughira, Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu amesema, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khudhil idawa, chukua chombo kirba kile ambacho kina maji ndani yake. Khudhil idawa, chukua chombo. Fantalaq, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda akaondoka, hatta tawara anni, mpaka akapotea kwangu, akajificha. Yani tauria ni kuficha kitu, kitu kupotea. Hatta tawarat bilhijab, simekuja kwenye Qur'ani hivyo, hatta tawarat bilhijab katika surat Sad alipozungumzia masala ya Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam, aliposemaje? Nani amehifadhi? Wahabna lidauda Suleimana ni'ma alabdu innahu awwab idh urida alayhi bil'ashi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khayri an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab, hatta tawarat bilhijab. Tawarat kwa maana ikhtafat, ikhtafat. Kwa akaenda hata tawara anni, mpaka akajificha, ikawa mimi simuoni tena, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqadha hajatahu, akakidhi haja yake. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ni muttafaqun alayh. Katika hadithi hii kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo kubwa zaidi ambayo inatuhusu katika mlango huu ni istihbabu albudi wattawari ani nnas inda iradati qadai lhaja, ni mtu kwenda mbali na kujificha na watu, sio kwa wakati wa kukidhi haja watu wote wakuona kwamba yule pale akidhi haja, kachuchumaa pale akidhi haja. Unafanyaje hapa? Anajisaidia kidogo. Si katika ustaarabu watu wote wakuona apita yule pale afanya jambo fulani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mazingira yao si kama mazingira yetu ya mapori. Ukiingia hapo tu kidogo nyuma tayari ushajificha kwa watu, watu hawakuoni. Mazingira ya kule ni majangwa. Mtu anaweza kukaa hapa, mwingine yuko umbali wa maili 5, umeona mtu yule kule, kwa sababu kuko wazi kote, uwazi kabisa. Kwa hiyo ili usionekane, lazima uende mbali ukajifiche na macho ya watu, watu wasikuone. Kwa hiyo iliyo sawasawa ni watu kujificha wakati wa kukidhi haja. Kadhalika kujistiri, kustiri uchi ni wajibu.
Na wakati wa kukidhi haja kuna madhina ya mtu kufungua, yani kujifunua mwili wake na kuonekana sehemu ambazo hazistahili kuonekana na watu. Pia vile vile tunaona kwamba katika sunna wakati wa kukidhi haja ni kuweka maandalizi ya vitu vya kujitaharishia kama vile maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Al-Mughira, khudhi al-idawa, kwa maana kwamba chukua chombo. Chombo hiki kitakuwa ni chombo cha maji, maji ambayo atayatumia kwa ajili ya istinja. Na katika istinja mtu akitumia maji, maji yanatosha, na ndio maana hatukuona masala ya mawe hapa au makaratasi. Pia vile vile hadithi inatufundisha kufaa kutaka msaada kwa mtu mwingine katika mambo kama haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baadhi ya vijana akiwatumia wakimtumikia yeye katika hili, katika mambo haya na mengineyo. Kwa hiyo jawazu ittikhadhi alkhadimi walau kana hurran, inafaa kuweka mfanyakazi hata kama akiwa ni muungwana na mengineyo. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya 80. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqu lla'inaini, ittaqu allainaini. Kwani kumekuja kwa tathnia, sio kwa tathnia au kwa jamu? Kwa tathnia, ittaqu lla'inaini alladhi yatakhalla fi tariqi nnasi au dhillihim, rawahu Muslim. Wa rawahu Abu Dawud an Muadh radiyallahu anhu almawarid, wa lafdhuhu ittaqu almala'ina althalatha albaraza fi almawarid wa qari'ati at-tariq والظل. ولأحمد عن ابن عباس رضي الله عنهما أو نقع ماء، وفيهما ضعف. وأخرج الطبراني النهي عن قضاء الحاجة تحت الأشجار المثمرة وضفة النهر الجاري من حديث ابن عمر رضي الله عنهما بسند ضعيف. Hadithi ya 80 imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, ittaqu allainaini, kwa sigha ya tathnia, allainaini, jiepusheni, ijtanibu, ittaqu kwa maana ijtanibu au ibtaidu, kaeni mbali, jiepusheni na mambo mawili yenye kusababisha laana. Ittaqu allainaini, jiepusheni na mambo mawili yenye kusababisha laana. Ndio maana akasema Al-Khattabi, allainaini al-amraini aljalibaini lilla'ni au lila'ni nnasi man fa'alahu, ni mambo mawili yenye kuleta laana za watu kwa yule mwenye kufanya. Kwa hiyo jiepusheni na mambo mawili yenye kusababisha laana, ndio maana yake ittaqu allainaini, jiepusheni na mambo mawili yenye kusababisha laana za watu. Jambo la kwanza, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule ambaye anakidhi haja katikati ya njia wanayopita watu. Najua hapa watu wapita, yeye akaja akakidhi haja yake pale. Haya ni mambo yenye kusababisha laana, watu hawayapendi, ni udhia kwa watu. Sasa mambo haya yanasababisha mtu kupata laana. Kwa hiyo jiepusheni na mambo mawili yenye kusababisha laana. Moja katika hilo ni kukidhi haja njiani, alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, yule ambaye anakidhi haja katika njia wanayopita watu, au dhillihim, au katika kivuli chao, yani mahali ambapo watu wanapumzika, kwenye garden pamewekwa maalum watu kwa ajili ya kupumzika, au sehemu ambayo watu wanakaa kwenye vivuli, wewe ukaenda ukakidhi haja pale. Mtu mara ametamaki amekanyaga kinyesi, mshenzi gani huyu, mwanaharamu gani huyu, maluni gani huyu tena? Watu wanatukana na kulani. Kwa ni katika mambo yenye kusababisha laana, kwa sababu kwanza unawaudhi watu pasi na makosa yoyote. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na nani? Na alimamu Muslim. Warawahu Abu Daud an Muadh, Na hadithi kama hii ameipokea Abu Daud kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma, imesema almawarida, imeanza na lafdhi lake, wa lafdhuhu, na tamko lake liko hivi: ittaqul malaina thalatha, jiepusheni na mambo matatu yenye kusababisha laana. Almalain ni jamu mal'an, mal'an ay mawdhi'a al-la'ni, ay mawdhi'a al-la'ni, jiepusheni na zile sehemu za laana ambazo ni sehemu tatu. Sehemu ya kwanza akataja akasema albaraza fil mawarid, ni mtu kukidhi haja katika mawarid. Mawarid ni sehemu za chemchemu, sehemu za watu kuchota maji. Mawarid ni zile sehemu ambazo watu huchota maji au wananyosheleza maji mifugo yao, ndio inaitwa mawarid. Ni jamu ya mawrid. Almawarid birra ni jamu ya mawrid. والمورد هو الموضع الذي يرده الناس من عين ماء, ni ile sehemu ambayo watu wanaikusudia wanakwenda kwa sababu ya chemchemu ya maji au ghadir au pana kijitu nahwiha, kwenye kisima. Kwa ni sehemu ambayo watu wanaikusudia kwa ajili ya kuchota maji. Sasa wewe ukaenda pale ukakidhi haja yako, ukaacha mzigo pale, watu wakija, nini tena hii kinyesi? Si ustaarabu, ni katika vitu ambavyo vinasababisha al-laana. Kwa hiyo albaraz maana yake ni kukidhi haja kubwa, inaitwa albaraz. Fara maftuha bifathi almuwahhad alba, fara maftuha akhiruhu za wa huwa almuttasa min al-ard yukanna bihi an al-gha'it, ndio albaraz, wa huwa almutma'in min al-ard. Jambo la pili, wa qari'ati at-tariq, qari'ati at-tariq yani katikati ya njia, ndio qari'atu at-tariq, sehemu ambayo watu wanakanyaga wanapita wakigonga miguu yao. Qari'a almuradu bihi at-tariq alwasi', summiya bidhalika liqar'ihi biaqdami an-nas, imeitwa qari'a kwa sababu watu wanapita wanaikanyaga wanaigonga kwa nyayo zao. Kwa hiyo qari'atu at-tariq inakusudiwa katikati ya njia, njiani, lianna aqdama an-nasi tatruquhu, kwa sababu nyayo za watu zinakanyaga sehemu hiyo. Tariq wingi wake inaitwa turuq. Tayib, hiyo ni sehemu ya pili, mtu kukidhi haja njiani. Na ukishaona katika mji kuna tabia hizo, watu wanakidhi haja katika visima, kwenye mito, mabwawa au barabarani, ujue ni watu wasiostaarabika hao, hawajastaarabika na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ushenzi kwa lugha nyingine. Watu wenye tabia hizo si wastaarabu. Jambo la tatu au sehemu ya tatu, wadhilli, na kwenye kivuli, mahali ambapo watu wakakaa wakapumzika, wengine wanakwenda kukidhi haja zao sehemu hizo. Kwa hiyo hayo ni almawarid, yani hizo ni sehemu tatu zenye kusababisha laana. Riwaya nyingine imepokewa na Imam Ahmad kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imekuja au naqi ma'in, au naqi ma'in. Naqi ma ni mkusanyiko wa maji, mahali ambapo maji yanakusanyika kwenye bwawa mathalan, au yamekusanyika kwa sababu ya chemchemu iliyoko hapo, ndio naqi ma. Lakini riwaya yake haikuthibiti kama anavyosema Alhafidh, wa fiha au wafihi ma dha'fun, na katika riwaya hizo kuna dha'f, na sababu ya udhaifu wake ni Ibn Lahia, iko katika sanadi yake, naye ni sayyi'u alhifdh. Na sababu ya ziada iliyopo katika sababu ya udhaifu ni ziada ya Abu Daud ni al-inqita', kwa sababu ni katika riwaya ya Abu Sa'id al-Himyari kutoka kwa Muadh, wa huwa lam yudrik Muadhan fayakunu munqati'a. Na sababu ya tatu, riwaya ya tatu ni hii ya Tabarani, wa kharaja at-Tabarani an-nahya an qada'i al-haja tahta al-ashjar. Amepokea, ameitaja al-Imam at-Tabarani al-Muammar makatazo ya kukidhi haja chini ya miti yenye matunda, tahta al-ashjari al-muthmira.
Chini ya miembe na miti mingine yenye matunda, mtu akaenda kakidhi haja. Wa dhiffati nahri aljari, na kwenye ukingo wa mto unaopita, inaitwa dhiffa, dhiffatu nahri aljari. Inasoma dhiffa na vile vile inasoma dhaffa, dhaffatu annahri, kwenye ukingo wa mto. Inasoma kwa kasra ya dhad, dhiffa, na inasoma kwa fatha yake dhiffatu, dhiffatu nahri au albahri au alwadi, ukingo wa mto au bahari na vinginevyo. Nao ni ule ufuko wake, hiya sahiluhu wa shatiuhu, ni ule ukingo wake. Kwa hiyo mto una kingo mbili, upande huu na upande dhaffatan, upande wa huku na upande wa huku. Tayib, min hadithi Ibn Umar bin sanadin dhaif, ambayo vile vile katika hadithi ya Ibn Umar iko kwa sanadi ambayo ni dhaif, na sababu ya udhaifu anasema fa inna fi sanadihi Furat ibn as-Sa'ib wa huwa matruk. Tumefahamu? Ama kwa mujibu wa hadithi zilizo sahihi tunapata faida ya kwamba ni haram mtu kukidhi haja ndogo au haja kubwa njiani, njia ambayo watu wanapita, au katika sehemu ya vivuli ambavyo watu wanakaa, au katika sehemu za chemchemu ya maji ambayo watu wanakwenda kunywa au kunyesheleza wanyama wao na kuchota katika sehemu hizo, au mawaridihim allati yasquna minha au yasquna minha mawashihim wa dawab, au yasquna minha mawashiyahum wa dawabahum, au dhifafi al-anhur walbihari allati yatanazzahuna indaha, au tahta al-ashjari al-muthmira allati yajnuna thimaraha wa yakuluna minha, sehemu zile ambazo watu wanachota maji au wananyosheleza wanyama wao, au katika kingo za mito na bahari ambazo watu wana tabia ya kutembea. Leo ukitembea katika bahari zetu hizi utakuta zimejaa kinyesi. Akidhi haja pale ashika njia enda zake, yani wala hana wasiwasi, kama vile kenda tupa mzigo gani sijui, afika pale abwaga huyo ashika njia enda zake. Kwa hiyo utakuta kingo zimejaa kinyesi. Kiuliza kwamba sisi tushazoea tangu zamani bwana, ndio hivi hivi tu. Sasa si katika utaratibu wa sawa sawa, si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui katika mwambao gani, sijui kama hakuna tabia hizo. Tayib, sehemu zote hizi ni sehemu muhimu na ni katika sehemu ambazo watu wanapata manufaa. Haifai kuzichafua sehemu hizo kwa kuweka vinyesi, na hasa ukizingatia vitu hivi vina madhara kwa afya, ni katika vitu ambavyo vina madhara kwa afya. Na mfano wa vitu hivi, sehemu hizi zilizotajwa, faqis alaiha amakina ukhra, kisia sehemu nyingine, kwa sababu kuna sehemu nyingine hazijatajwa, lakini pia nazo zinaingia kwamba ni katika malain, ni sehemu ambazo zinasababisha laana kukidhi haja, kama katika nawadi walafnia walhadaiq walmayadin alamma, kama vile katika nawadi, nadi ya maskani zile za watu, watu wanapokaa katika maskani zao, kwenye klabu zao, kadhalika katika mabustani, katika viwanja vya watu, yani sehemu za watu wote za ushirikiano, watu wanatumia kwamba hapa ni sehemu open space, labda inatumika kwa watu wote kwa ajili kwa shughuli mbalimbali, mtu anakuja pale na kidhi haja. Kadhalika katika sehemu ya vyakula, kama katika miti yenye matunda, haifai kukidhi haja sehemu hizo, na mfano wa sehemu hizo kisia sehemu nyinginezo, kwenye sehemu ambazo vyakula vinapikwa, ukaenda ukakidhi haja pale jirani yake. Falyuadhdhin almuadhdhin.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا
Kwa mujibu wa hadithi hii na riwaya zake, tunapata faida kwamba hata Muislamu anatakiwa achague sehemu maalum za kukidhi haja ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo, na si mahali popote, kama vile alivyokuwa mbuzi na ng'ombe, kuku na bata. Wanyama hao kwa sababu ni wanyama, hawana akili, wao popote pale, hata anapolala hapo hapo watamwaga tu, aje mtu mwingine ajamzolee. Sehemu wanaolala ndio atakayomwaga kinyesi, sehemu wanaokula ndio atakayomwaga hapo hapo, yeye hajali. Hivi ndivyo walivyo albahaim. Wanadamu wamepewa akili na wamepewa haya, wana haya wanadamu, kwa hiyo hawafanyi namna hiyo, hawako kinyume. Kwa hiyo kinyume na hivyo inakuwa ni kinyume, ni kwenda kinyume na ule ubinadamu na ule ustaarabu na Uislamu. Na hili pia linatufundisha kwamba Uislamu ni sheria iliyokamilika, yaani inawafundisha mambo yote mpaka adabu za kukidhi haja, mambo ambayo huyapati katika sheria nyingine, huyapati katika sheria nyingine na vitabu vinginevyo. Adabu kama hizi za watu kukidhi haja huzipati kwa ufafanuzi kama huu ambao umetoka katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni ushahidi, huu ni ushahidi wa ukamilifu wa sheria hii ya Uislamu, sheria ambayo inahimiza usafi na watu kujiepusha na mambo ya uchafu, pamoja na kwamba wengi katika sisi au Waislamu wengi wameathirika na mila au takalidi, desturi za watu ambao si Waislamu, wakaiga mila zao, wakajichanganya na mambo ambayo si katika Uislamu. Muislamu akakidhi haja bila ya kustanji, si katika mila ya Uislamu, si katika utaratibu wa Uislamu. Haya ni mambo yanafanywa na watu wasiokuwa Waislamu, hawajali. Ndio maana ukimwambia Muislamu, vipi kuswali, kwamba nguo haina udhu, kashajikojolea tayari, na wala hajastanji wala haoni umuhimu wa kufanya hivyo, kwa maana kwamba yeye na mbuzi sawa tu wanapokidhi haja yao. Tabia za ulevi, yani walevi ndio wanaokuwa namna hiyo, wanakojua wala hawajichungi na masala ya usafi. Kwa hiyo haya ni mambo kinyume na Uislamu, kinyume na Uislamu. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تغوط الرجلان فليتوارى كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثا فإن الله يمقت على ذلك. رواه أحمد وصححه ابن السكن وابن القطان وهو معلول. طيب، hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya 81 kwa mujibu wa chapa yangu, imepokewa kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu, amesema Jabir, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha taghawwata arrajulan, watakapokidhi haja kubwa watu wawili, watakapokidhi haja watu wawili, wakiwa katika kukidhi haja kubwa, faliyatawara kullu wahidin minhuma an sahibi, basi na ajifiche, ajisitiri kila mmoja katika hao wawili ajifiche na mwenzake, yani awe mbali na mwenzake, ajifiche kuwa mbali na mwenzake. Wala yatahaddatha, wala wasizungumze, wasianze mazungumzo katika hilo. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analighadhibikia hilo. Walmaqtu huwa shiddatu lghadab. Fa inna Allaha yamqutu ala dhalik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analichukia hilo. Huwa ma'lul. Lakini hadithi inaonekana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala amesahihisha katika silsila sahiha. Hadithi rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Sakan, amepokea Ahmad na amesahihisha Ibn Sakan wa Ibn al-Qattan na Ibn al-Qattan. Tumesema As-Sakan, Ibn Sakan ni Sa'id bin Uthman bin Sa'id bin Sakan al-Baghdadi aliyefariki mwaka 353, na Al-Qattan ni Abu al-Hasan Ali ibn Muhammad bin Abd al-Malik aliyefariki mwaka 600 628. Hapana, naam, 628. Kusema huwa ma'lul, lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwa mujibu wa chapa hii ambayo ina taaliki yake inaashiria kwamba hadithi katika silsila sahiha nambari 3120, kwa maana kwamba hadithi amesahihisha. Taibu, hadithi hii nayo vile vile inatupa mafundisho mengine mapya kwamba wakati wa kukidhi haja pamoja na kukaa mbali na macho ya watu na kujisitiri, pia isipatikane mazungumzo ikawa mapiga story, moja yuko huku yuko choo hiki na mwingine yuko choo hiki, vipi huko? Ah, safi tu. Ehe, ilikuwaje? Huyu azungumza na yajibu hivyo hivyo. Watu waweza kaa chooni ikawa huyu kwenye choo hiki na hiki choo hiki, lakini watu wakawa wanazungumza. Sasa haya si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hayo Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hicho Allah subhanahu wa ta'ala anakichukia. Allah anakichukia sana kitendo hicho. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analichukia hilo. Hadithi nyingine au tutoe nafasi ya maswali. Tayib, hadithi zinazofuatia zinazungumzia masala sasa ya istinja na adabu zake na mengineyo yanayofanana na hayo, lakini ngoja tufikie hadithi 85 insha Allah, alafu tutasimamia hapo. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه واللفظ لمسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yamassanna ahadukum, asishike, kwa sababu imekuja kwa kufanya taakid kwa an-nun at-tawkidi thaqila, nunu at-tawkidi athqila, la yamassan, kwa maana asishike, ahadukum, asishike mmoja wenu, dhakarahu, utupu wake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kuume, mkono wake wa kulia, wa huwa yabul, na hali ya kuwa yeye anakidhi haja ndogo, asiushike utupu wake na hali ya kuwa anakidhi haja. Wala yatamassah min alkhalai biyamini, wala asijipanguse, asijifute khala, asijifute min alkhala, kwa maana alkharij min assabil, kile kinachotoka katika njia ile, imma haja kubwa au haja ndogo, asijipanguse biyamini, kwa mkono wake wa kulia. Yani mtu asistanje, asichambe kwa mkono wa kulia, si mkono wa kufanya mambo hayo. Wala yatanaffas fil ina, wala asipumue ndani ya chombo anachokunywa maji. Wakati wa kunywa maji ikawa wapumua mule mule, unguruma kama bata au kama kitu gani sijui, umefahamu? Haya yanakuja katika adabu za chakula sasa, kwamba wakati wa kunywa hutakii kugugumia humo humo, mapumzi wamwaga makamasi ingia humo, mate ingia humo humo ndani, na hewa inayotoka kinywani ambayo ni hewa chafu yaingie katika maji. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Sasa katika hadithi hii kuna mambo mawili yanayohusu mlango huu wa kukidhi haja. Kwanza, suala la Mtu kushika utupu wake wakati anakidhi haja kwa mkono wa kulia imekatazwa, asijishike. Annahyu an massi dhakari bilyumna hala albaul, makatazo ya mtu kushika utupu wake kwa mkono wa kulia wakati wa kukojoa. Kwa hiyo haya ni makatazo ya wote, wanawake na wanaume, au yanahusu wanaume peke yao, kwa watu wote. Kadhalika annahyu an istijmari bilyumna, kufanyaje? Kufanya istijmar. Kuna makatazo ya kufanya istijmar, yani istinja maana yake ni kutumia maji, na istijmari ni kutumia kitu kingine isiyokuwa maji, kwa kutumia mkono wa kuume, yani mkono wa kulia. Pia kuna makatazo juu ya suala hilo, kwa kuwa mkono huu wa kulia una kazi nyingine ambazo hazistahiki kufanya kazi hii, kama vile kula chakula, wapeana mikono na watu. Na ndio maana hata wakati mtu akipiga chafya chwap, mwingine afanya chwap, kaitia katika mkono wake wa kulia, alafu salamu alaykum, ampa mtu mkono wake, au achokoa chokoa puani huko, atoa vitu gani kwa mkono wake, alafu ampa mtu salamu alaykum. Si katika ustaarabu, si sawa sawa. Ni kuwaudhi watu na pia wajiudhi nafsi yako. Mara umesahau umegatonge wala. Kwani sunna kuosha mkono? Sunna. Umeshasahau kwamba umeshika hiki na kile. Tia vidole masikioni, tia puani, toa matongo, alafu unaenda matonge wala. Au amkatia mwenzako kitu, hiki chukua bwana. Sasa si katika ustaarabu, si sawa sawa. Mkono wa kulia, mkono huu wa kuume, Waswahili waita mkono wa kuume au wa kulia, una kazi zake. Kwa hiyo haustahiki kufanywa haya ambayo yametajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka kuna mafundisho mazuri kabisa na usafi na dhafa katika Uislamu. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu atakikana ajiepushe na vitu ambavyo ni kadhira na vitu ambavyo ni vya najisi, vitu vichafu na vitu vya najisi. Na anapokuwa amepata dharura, ameshikika kutumia, kushika, basi iwe bilyasar, faliyakun bilyasar, hilo liwe kwa mkono wa kushoto, na baada ya hapo atausafisha mkono wake wa kushoto. Haina maana kwa sababu usi mkono wa kushoto tu basi wastanji kwa mkono wa kushoto unaposhika njia enda zako. Hebu unuse mkono wako, wanuka harufu mbaya. Hapana, utakana usafishwe. Lakini kwa kuwa umeshika vitu vichafu, kwa kuwa kuna vitu vichafu, itakana vikamate kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia ukamate vitu vingine. Na hili linafahamisha sharaf yadi lyumna wa fadliha ala yadi lyusra, sharaf iliyopo katika mkono wa kulia dhidi ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo mkono wa kulia utumike katika vitu ambavyo ni visafi, kama ilivyokuja katika hadithi tumeona kwamba kana sallallahu alaihi wasallam yujibuhu madha atayammun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendelea kutumia mkono wa kulia fi tanaulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi, akipendelea kutanguliza upande wa kulia katika baadhi ya vitu kama katika kuvaa viatu, kadhalika kuchana nywele au ndevu, anaanza upande wa kulia. Na katika mambo yake yote ambayo ni mustataba, wa fi sha'nihi kulliha wa fi sha'nihi kulli ay almustatab, mambo yale mazuri mazuri yote akianza kwa upande wa kulia, ama asiyokuwa hayo akianza kwa kushoto. Hadithi pia vile vile imeleta jambo la ziada ambalo si katika mlango huu, nao ni kupumua ndani ya chombo ambacho anakunywa maji ndani yake, kwa sababu kuna chembe chembe zinazotoka kwenye kinywa chake, kadhalika kutoka kwenye pua yake, zinaingia katika maji yale, huenda ikasababisha madhara kwa mnywaji mwingine. Na ushakunywa kama hivi, umemwaga, pengine umetia sharubu zako mle ndani, wapumua mle ndani, chembe chembe zatoka huko, alafu ampa mwenzako shika. Kama huko katika vilabu vya mapombe watu wafanya sana namna hiyo, watu wapasiana, watazamani usoni, wakaa duara kama ni bakuli la kangara la jaza, akipiga huyu afu ampasia mwenzie, hivyo hivyo, ile enda hivyo hivyo.
Wanarithishana maradhi juu ya haramu wanaoifanya. Na tungeishia hapo kwa sababu wakati umekwenda, tukauliza yale maswali ya jana ambayo, au tukajibu baadhi ya maswali ya jana ambayo tuliuliza, na mkanijibu lile swali langu lililotaka jana kwamba mlete jawabu yake. Jana tulitaja katika masala tuliyotaja hapa kwamba mitume hawalali macho, hawalali nyoyo, walala macho. Nani ana ushahidi katika hili? Tumesema mtu ushahidi kama watu 10 hivi. Katika hadithi ameipokea nani? Yani katika masahaba, na nani katika maimamu wa hadithi walioitaja, na hadithi yenyewe yasemaje lafdhi lake? Huyu mtu mmoja wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hamjafika 10. Wengine wako wapi? Sheikh taja bwana, asemaje hadithi kaipokea nani?
Hadithi ya Aisha radhiallahu anha,
Radhiyallahu anha. Naam.
ya Aisha inna
Hujahifadhi au umesahau? Nani atamkumbusha katika nyinyi mliohifadhi? Wewe usimesha kidogo, amkumbushe. Ha? Na hadithi ya Anas bin Malik yasemaje? Innal anbiya tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Kaipokea nani? Akhrajahu Muslim.
Shakumbuka shekhe, shakumbuka.
Ha? Semaje?
Ya Aisha, inna ainaya la inna ainaya tanamani wala yanamu qalbi.
Wala yanamu qalbi inna aynaya tanamana.
Bukhari.
Kwa lafdhi hilo amepokea Bukhari na Muslim, sio? Kwa lafdhi hilo inna aynaya ya Aishata au ya Aishatu inna aynaya tanaman wala yanamu qalbi. Kuna lafdhi nyingine kataja Bukhari peke yake, inasemaje? Ha? Inna aini tanam wa inna qalbi la yanam. Katika mlango wa kunuti pale Mtume Bibi Aisha alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanamu ya Rasulullah wa lam tutir, unalala ya Rasulullah na hujafanya witri. Akamwambia inna ainaya tanaman wala yanamu qalbi. Kwa hiyo hadithi katika Bukhari na Muslim na ashabu sunan, lakini yatosha kuwa katika Bukhari na Muslim ni muttafaqun alayhi kwa lafdhi hilo. Na hadithi nyingine ya Anas, inna al-anbiyaa tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akasema fi hadha al-hadith dalilun ala anna ala hadha al-hadith fihi khasa'is al-anbiya, kuna mambo yanayohusu mitume na kwamba mitume wao hawalali, nyoyo zao hazilali. Anapolala mwanadamu moyo wake na unakufa, tafakuri imeondoka, anakuwa katika hali nyingine. Tayeb. Kwa hiyo huu ni ushahidi wa kuonyesha. Tulikuwa tunazungumzia swala gani jana?
Usingizi wa mitume wachaguliwa.
Usingizi wa mitume hauchangui udhu. Hili limekwisha. Jana lilikuja swali la kimaandishi kuhusiana na kusoma Qur'an na kugusa msahafu. Kuna masala mawili: qira'atu al-Qur'an lilhaid wa massu al-mushafi lilhaid aidan. Tumesema tutafika katika mlango wa haidh, tutaeleza masala haya, lakini tutataja pia vile vile kwa faida kwamba masala haya ni masala mawili tofauti. Kwanza, swali la kwanza la kusoma Qur'ani kwa mwanamke aliye katika haidh, mwanamke ambaye ni haidh au wanawake ambao nufasa wale.
An-nufasa wal-haid. Katika kauli sahihi, moja ya kauli mbili za wanawachuoni iliyo sahihi. Nikisema hivi nakusudia kuwa kuna khilafu baina ya wanawachuoni. Wako wanaosema haifai kwa mwanamke kusoma Qur'ani maadamu yuko katika haidh, haifai, haram, kwa sababu haiko tahara. Lakini hakuna nassun sarihun sahihun, nasi iliyo wazi tena iliyo sahihi inayokataza hilo. Hakuna andiko la wazi lililokataza swala hilo ambalo ni sahihi, bali mwisho yoyote wanafanya kiasi cha kuharamisha kwa mwanamke kusoma Qur'ani kiasi cha mtu aliyekuwa katika janaba, na hii ni alqiyas ma'a alfariq kama tulivyoeleza jana. Kwa hiyo wanawachuoni wengine wamefungua mlango wa kuonyesha kwamba kwa sababu hakuna andiko katika hilo, basi itafaa kwa mwanamke aliyekuwa katika haidh ikiwa atahitajia kusoma Qur'an. Unanielewa? Ikiwa atahitajia kusoma Qur'an, kuna hali fulani imemtokea, hana budi asome Qur'an, basi yaambiwe ni jaiz. Lakini katika mazingira yasiyokuwa hayo ya kuhitajia, basi asisome mpaka ataharike. Na mazingira ya kuhitajia wameyataja baadhi ya wanawachuoni kama Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala ametaja masala haya katika Majmuu fatawa yake alipokuwa akilizungumzia swala hili. Vile vile Ibn Uthaymeen na wengineo wamelitaja jambo hili wakisema kwamba katika sehemu za haja ni kama mwanamke kuwa ni mwanafunzi mathalan, anahitajia kusoma Qur'an, kusikiza darasa yake, au yuko kwenye ikhtibar, kwenye mtihani, na ameuliza maswali ya Qur'ani atajibu. Tumeelewana? Au yeye ni muallima, anawafundisha watoto Qur'an, basi atawasomesha. Au imekuja katika hizbi yake, katika darasa yake, katika juzu yake, mathalan ilikuwa anafanya mudhakara na muraja ili asije akasahau, basi itakuwa kwake ni jaiz kufanya hivyo. Au muallimatu lisighar, anawafundisha watoto wadogo, ana kawaida hiyo kuwasomesha watoto Qur'an, basi ikija dauru yake kwa haja hiyo atasoma Qur'an na ataisomesha Qur'an na wala haraja alayhi, kwa sababu hakuna nasi ya kukataza wazi wazi iliyo sahihi. Hilo ni suala la kwanza. Katika hali ya kawaida tu basi asisome Qur'an, kwamba unajisikia kusoma Qur'an au usifanye namna hiyo, subiri utahariki, walaki ajrun inda Allah. Na kushika msahafu, Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala alipokuwa akielezea swala jawaz qira'ati al-Qur'an lilhaid, akasema duna massi al-mushaf, ni jaiz kwake kusoma Qur'ani lakini pasi na kuugusa na kuushika msahafu, kwa maana kwamba kuushika msahafu kwake yeye haitofaa maadamu yuko katika haidh. Kwa hiyo pana vitu viwili tofauti, qira'atu al-Qur'ani wa massu al-mushaf. Kuisoma Qur'ani an dhahri qalb, kuisoma Qur'ani kwa moyo bila kutazama au bila kushika msahafu, hilo ni swala mbali na suala kuushika msahafu, ima kwa ajili ya kuusoma au kwa ajili ya kuuchukua tu kwa ajili ya mambo mengine, kwa njia nyingine, kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haitafaa. Lakini wanasema illa bihailin tahirin, isipokuwa kikiwa kuna kizuizi kilicho tahara. Kwa mfano, msahafu ameushika kwa kutumia nguo iliyo tahara, kuna kitambaa akaubeba msahafu ule. Pia vile vile inawezekana akaushika msahafu ule akasoma kwa kuangalia, kwa kuweka katika kibao maalum cha kusomea, akauweka, akatafuta kitu kama ni uzi wa kusomea, ule uzi katika misahafu, akawa anakunjulia safa yake, la basa, akawa anasoma kwa kuangalia, la haraj. Tumeelewana? Kwa hiyo masala mawili tofauti. Haifai kushika Qur'ani kwa mtu asiye tahir, asiyekuwa tahara, hiyo ni hadathi ndogo au hadathi kubwa. Hadathi kubwa ima janaba au haidhi au nifasi. Haifai kushika msahafu kwa asiyekuwa tahara. Ama kusoma Qur'ani, hairuhusiwi kusoma Qur'ani kwa mtu junub, kwa mtu aliye na janaba. Ama kwa mtu aliye na haidh, mwanamke aliye na haidh au nifasi, kuna khilafu baina ya wanawachuoni, lakini kauli iliyo sahihi ambayo ina nguvu ni jaiz kwake kusoma Qur'ani Kwa kuwa hakuna nasi ya kukataza. Ama kwa mtu ambaye yuko na hadathi ndogo, hana udhu, hataruhusiwa kushika msahafu, lakini ataruhusiwa kusoma Qur'ani kwa moyo wake, yani bila ya kutazama. Tumeelewana? Haishurutishwi kwenye kusoma Qur'ani kwamba lazima uwe na udhu. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali jingine ukiacha maswali ya jana? Basi kwa kuwa umeme umekatika, tutakuwa ndio mwisho wetu. Subhanakallahumma wa bihamdik.